Mimi naitwa Nasoro Yahaya, ni mmiliki wa New City Pub. Leo tulikuwa tuna zoezi la kutembelea wafanyabiashara wenzetu, kwa maana wamiliki wa baa, kuhamasisha na namna gani juhudi za serikali namna ya kupunguza maambukizi ya corona. Kwa hiyo tumepitia baa kwa baa na namna gani tumetoa elimu, na tunashukuru uelewa umekuwa ni mkubwa sana, na tunawasihi wale kote tulikokwenda na wale ambao hatujaenda, tunaamini kwa kupitia vyombo vya habari watakuwa wameona, basi wawe mabalozi wazuri.
Mimi naitwa Eldi Mwerubi, ambaye ndio mmiliki wa Mwerubi Car Ocean Lounge. Kwanza nashukuru kwa sababu mwamko ni mkubwa, na mwamko huu unatufanya sisi tuendelee mbele. Ndio maana hata juzi ilipotokea kauli ya kusema kwamba tufunge saa 3 tulipata taharuki kidogo, lakini tunashukuru Mungu tulikwenda kesho yake asubuhi tukakaa na mkuu wa mkoa akaitengua hiyo kauli. Sasa kwa nini ameitengua hiyo kauli? Baada ya kuona juhudi zetu binafsi tunazozifanya, umeelewa? Na ndio maana hata leo tumeamua tukodi gari ianze kutuzungusha kuanzia Mbarizi mpaka Uyole kuelimisha watu. Yote hii ndio maana tunajali afya za wateja wetu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kama wateja wetu watafuata kile tunachowaambia, na kama hawatafuata kile tunachowaambia, ni bora tusiwe na wao wateja ambao sio wasikivu, lakini tuwe na wateja wasikivu. Kwa mantiki hiyo nashukuru waandishi wa habari, mpo bega kwa bega na sisi pia wafanyabiashara tuko bega na nyie. Tusisitize na tuogope hiki kitu, kwa sababu hiki kitu ni kibaya.
Kiukweli tumeona ili hatuwezi kulifumbia macho kama wafanyabiashara, na kwa sababu maeneo yetu yanakuwa yamekusanya watu, tukaona tuchukue tahadhari mapema. Si vibaya tukachelewa kupata kipato, lakini at least wananchi tuwe salama na vituo vyetu viendelee kuwa salama. Kwa hiyo tumefanya wazo la makusudi kabisa na tutaendelea kulifanya, sio kwamba mwisho ni leo. Tutaendelea kulifanya hili kwa juhudi, kwa muda wetu, kwa kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunatoa mchango wetu kwa hali na mali kwa kiasi kitakachokuwa kinawezekana.
Mimi naitwa Pius Alois Shirima, ni mmiliki wa Mbeya Carnival. Leo tulikuwa na zoezi la kuwatembelea ambao wenye baa wenzetu na ajili ya kuwaelimisha kuhusu ugonjwa wa corona, maana ni ugonjwa hatari sana, kwa ili tuendane na kasi ya serikali kwa ajili ya huu mlipuko.
Majina naitwa Christina Kiando, mmiliki wa Peace Car Wash and Pub. Siku ya leo actually nadhani tumetembelea baa moja mpaka nyingine, grocery mpaka grocery, tukihamasisha vita dhidi ya upambanaji wa corona katika sehemu zetu za kazi. Kwa kiasi fulani tumefanikiwa. Tunaomba watu waendelee kutuunga mkono, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na watu wengine, ila ninaomba tuendelee kuhamasishana.
Jina naitwa Bariki Kinabo, ni mmiliki wa baa ya Rombo, ambao pia leo tulikuwa na zoezi la kuhamasisha wenzetu ambao hawajahudhuria kwenye kikao cha mkuu wa mkoa kwa ajili ya kupambana na maambukizi hatari ya corona. Lakini pia wengi wetu tulivyotembelea walitupokea vizuri na tulipata ushirikiano, tumehamasishana na tunaendelea kuhamasishana ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya biashara pasipokuwa na wasiwasi katika kipindi hiki kigumu cha corona. Kwa hiyo tunaomba sana wale wengine ambao hawajapata bado kushirikiana nasi waendelee kushirikiana nasi sisi ambao ni wamiliki wa mabaa, na tunaendelea kuimarisha umoja wetu ili tuendelee kutatua matatizo mbalimbali katika kuhudumia jamii zetu.
Mimi ni mmiliki wa baa ya Marafiki Lounge, naitwa Yasini Chuma Kilama, natoka katika mkoa wa Mbeya. Tupo katika zoezi la kuhamasisha wanywaji wote wa pombe, wenye mabaa wote, magrosari kwa ajili ya kuvaa maski na kutokana na janga hili la kitaifa lililopo na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tunahamasisha wahudumu wote kuvaa maski, kuwaelekeza wateja kunawa mikono na kuhakikisha kila mteja anapoingia ndani anakaa distance ya mita 1 kuliko wasongamane. Lakini pia kama haitoshi, tunahamasisha pia wahudumu wa kwetu wanapohudumia wateja wawe wamevaa maski. Na mbali na hivyo, kila anapompelekea mteja awe ametumia sanitizer Kwa ajili ya kujihakikisha kwamba amekuwa salama kule alikoshika kinywaji na kumpelekea mteja.
Asante. Kwa jina naitwa Georgina Ngwale, mmiliki wa Bar Breakpoint Iyunga. Mimi ile ndio baa yangu na ni mzoefu wa muda mrefu kufanya kazi ya baa. Nimefurahi sana kufanya hili zoezi, tumelifanya kwa muda mrefu kuanzia asubuhi saa 4 mpaka sasa ndio tunamalizia. Pia nawahamasisha Watanzania wenzangu wote kwamba huu ugonjwa wa corona unatufundisha mambo mengi, kwamba kila mtu awe makini, hata ukipita tuwe makini kwa ajili ya magonjwa ya kuambukizwa.